Na mjuzi, karibu sana kwenye channel yetu ya Ujuzikazi. Bado tupo kwenye magari na leo acha tuiangazie airbag na tutaifahamu kwa undani zaidi. Airbag ni kitu ambacho kinapatikana kwenye magari. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi na makala hii imeandaliwa na Taji Nzogela kutoka Ujuzikazi. Hakikisha tu una subscribe channel yetu ya YouTube ya Ujuzikazi ili ukaendelea kupata maarifa zaidi, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi kwa ajili ya kuendelea kupata maarifa na kuendelea kupata elimu kutoka kwetu. Leo acha tuipe muda tuitazame airbag. Bwana, airbag ni kifaa cha usalama kinachowekwa ndani ya gari kinachotumia mto au mfuko maalum uliotengenezwa kuingiza hewa kwa haraka sana na kisha kuitoa kwa haraka sana pindi pale unapotokea mgongano au kishindo nje ya gari. Airbag zimetengenezwa mahususi kufanya kazi ya mikanda ya siti. Airbag sio mbadala wa mikanda ya siti, ila ukweli ni kwamba airbag zimetengenezwa kufanya kazi pamoja na mikanda ya siti ili kutoa ulinzi bora wakati wa ajali. Hakikisha unafunga vizuri mkanda wa siti yako kwenye gari na pia hakikisha kila mtu aliyepanda kwenye gari anafunga mkanda wa siti vizuri. Airbag hazitakiwi kuharibiwa, zimeundwa ili kutoa ulinzi katika ajali ya gari zikiwa katika hali ya usalama zaidi. Ikiwa kuna mchubuko au tobo katika mfuko wa airbag au kama airbag zilishatoka kwenye ajali ya kwanza, haziwezi kufanya kazi vizuri katika ajali inayofuata. Hilo ni muhimu la kutambua. Airbag zinaweza kusababisha majeraha, ingawa airbag zimetengenezwa ili kuwalinda watu pale inapotokea ajali, ila zinaweza kusababisha majeraha haswa kwa watoto wenye umri mdogo na watoto wachanga ambao hawakai vizuri kwenye siti ya gari. Unatakiwa ufuate maelekezo ya kutosha kutoka kwa watengenezaji halisi wa gari lako jinsi ya kuweka na kutumia siti za magari kwa ajili ya watoto, na pia unatakiwa uhakikishe kwamba watoto wamekaa katika siti za nyuma za gari. Kitu kingine ambacho pengine ukifahamu kuhusiana na airbag, airbag zina sensa ambazo huathiriwa na hali kali ya joto, hali kali ya baridi au mwingiliano wa sumaku kwa sumaku. Yani sensa za kwenye airbag zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kunusa kishindo na mgongano pale unapotokea na kuziacha kwa haraka airbag ziweze kutoka. Ukiona taa ya tahadhari ya airbag inawaka, unatakiwa kumtafuta fundi aliyebobea ili aje aangalie tatizo la nini kwenye gari yako. Kitu cha mwisho, airbag zinatakiwa kubadilishwa baada ya kutoka kwenye ajali. Airbag zimetengenezwa kuwa kwa ajili ya matumizi ya ajali moja tu na haziwezi kutumika tena kwa ajili ya ajali nyingine. Kama zilishatoka kwenye ajali ya kwanza, hakikisha unamtafuta mtaalamu aliyebobea kwenye swala la airbag ili akuwekee tena airbag mpya zingine kama za kwanza zilizokuwa kwenye gari zilishatumika au kuharibika. Hayo ni machache nimekwambia kuhusiana na airbag ambayo inapatikana kwenye gari na mahususi hutumika wakati gari inapopata mgongano. Mimi naitwa Laurent Fanuel kutoka Ujuzikazi. Asante sana kwa kunipa muda wako nikujuze kuhusiana na airbag. Mimi la ziada sina, lakini hakikisha tu una subscribe channel yetu hii ya YouTube, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ujuzikazi. Asante na kwaheri.